Wasikilizaji, na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba usikilize ushuhuda huu kwa kifupi, unaweza ukakutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Edward Daniel Gadie. Mimi ni mtoto wa pili katika familia yetu. Ni mtoto wa kwanza kwa watoto wa kiume. Nimezaliwa tarehe 20 mwezi wa 5 2011 hapa Kijenge, Arusha. Napenda kuwaletea ushuhuda utakaowajenga katika maisha yenu. Nilipofikia umri wa kuanza elimu ya msingi, niliugua ghafla. Nikashindwa kuendelea na masomo yangu kama watoto wengine. Nilianza kuumwa mwaka 2016 hadi 2020. Kwa neema ya Mungu nilianza kupona pole pole. Tatizo hilo la ugonjwa lilinipata mwaka 2016. Kiukweli adui ni adui tu na ni mbaya sana. Alitamani anipotezee uhai wangu. Alitamani anipotezee uhai wangu. Kwa kuwa Mungu bado ananipenda sana. Ndio maana nikapata uponyaji kwa neema ya Mungu. Nakumbuka nilikuwa nasumbuliwa na nyama ya puani, uvimbe ndani ya kichwa, mifupa yote kulegea. Kwa maelezo ya daktari na wazazi wangu wanavyosema. Kwa upendo na neema ya Mungu wangu, ndio maana nikapata nguvu wakati huo. Huduma zote anazotakiwa mwanadamu mimi napata kitandani muda wote na siku zote. Namshukuru Mungu wangu aliyeniponya. Baada ya kuniponya akaweka huduma ya uimbaji ndani yangu. Namshukuru Mungu wangu kwa neema ya ajabu kwangu. Ndio maana katika baadhi ya nyimbo zangu nilizoimba nikisema, hakika nimekuona Bwana. Uponyaji nilipata kwa neema ya Mungu. Wazazi wangu walinipeleka kwenye maombi. Ndipo Mungu akajibu maombi na kuipa uhai mifupa yangu yote. Baada ya kupata nguvu ya kukaa kitako, nilianza kufanya huduma za Mungu. Maana nilikuwa siwezi kukaa, nilikuwa nalazwa tu kitandani. Na baada ya hapo nilikaa na kuanza kutambaa tena kama vile awali nilivyotambaa wakati wa hatua yangu ya ukuaji. Hatimaye nikatembea. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Unajua siri ya uponyaji wangu ni pale tu niliposubutu kufanya huduma ya kutangaza neno la Mungu na ukuu wake. Huduma ya kwanza nilianza kuombea watu mbalimbali. Fungueni macho wote tuombe. Tuombe toba mbele za Mungu. Bwana Yesu, ninamleta baba mbele zako Yesu, namleta katika jina la Yesu. Yesu ndo unajua moyo wake, wewe ndo unajua kinywa chake anachoongea. Bwana Yesu, naleta toba mbele zako, msamaha kwa jina la Yesu. Yesu na kuwashuhudia ukuu wa Mungu wetu. Wakati nikiwaombea, nilikuwa natembea na makalio na kutambaa. Baada ya hapo nilianza kuimba nyimbo za kumsifu Mungu kwa matendo yake makuu kwangu.
E Baba, hakika we mkuu, unashangaza sana Yawe, matendo yako Yesu kwangu ni ya ajabu. Pokea sifa zangu E Baba, E Baba, hakika we mkuu, unashangaza sana Yawe, matendo yako Yesu kwangu ni ya ajabu. Pokea sifa zangu E Baba.
Na baadhi ya nyimbo zangu nilizoimba ni Bwana ni nuru yangu, niwezeshe, pokea sifa, nimekuona Bwana, na shukrani. Napenda kutoa shukrani zangu. Shukrani zangu za dhati namtolea Mungu kwa matendo yake ya ajabu kwangu. Pili, watumishi wa Mungu walioniombea.
Tatu, wazazi wangu na ndugu zangu waliosumbuka kunisaidia mimi. Nne, madaktari walionitibu. Ndugu, napenda kuwashauri, siri ya mambo yote ya mafanikio ni kunyenyekea, toba ya uhakika ya kweli mbele za Mungu, na katika hayo yote Mungu atasikia maombi yako na anakujibu pale unapoamini kuwa Mungu anaweza yote. Yeye ni mwanzo na ni mwisho wa yote. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Mungu awabariki sana kupitia ushuhuda huu. Tuzidi kumtumaini Mungu maana yeye ndiye jawabu la mambo yote. Amina.
Hakika nimekuona Bwana.